Yes, hello, hello, my people. Hey, what goes around always comes around. Actually, my people, I've come to kuamini hiyo methali ambayo wazungu walisema, what goes around always comes around. Mimi nimeshangaa, mtu wa kiburi, mtu wa kurunda, mtu wa kuongea, yani ni kama yeye peke yake ndio duniani, yeye ndiye anastahili. Hey, juu ya mti sasa, on top of the tree, hakifinywa, hakifinywa. My people, wacha tu nicheke. Na kwa nini nacheka? Manake this is what many of us wanted, na hiki ndicho kitu ambacho tulikitaka. By the way, this is Fred, congratulations, have very good work with those officers. Now, unseen man is seen and on top of the tree, akiwa anapitia kile kipindi ambacho alikiandaa mwenyewe. By the way, my people, haya mambo ambayo Bravo anapitia sasa hivi si eti ni mambo yamemkuta wa ghafla, si eti ni mambo ambayo hakutarajia katika maishani yatamkuta. Never. Ni mambo ambayo amejiandalia mwenyewe. That is why tunaambiwa katika dunia hapa hapa tunapoishi, chochote kile unachofanya, chua unafanya, na hiko siku itafika wewe pia ufanyiwe hivyo. That is why hata Waswahili wanasema tenda mema nenda zako. Hata Biblia inasema wewe fanya mema nenda zako, kulipwa utalipwa na Mungu. Usifanye mema alafu ukasubiria pia wewe ukafanyiwe, ukangojea ama ukawa kama mtu mwenye anadai nilifanyia mtu fulani vizuri ama nilisaidia mtu fulani, sasa mimi pia nangojea anisaidie. My friends, it's not like that. We fanya mema, potea, tulia. There is a time utakuwa na shida alafu upate somebody from nowhere ukuwa unamfikiria, there is nothing you thought about that person, amekusaidia for sure. Sasa kile chenye Bravo anaendelea kupitia ni malipo ama ni mavuno ambaye anavuna ya kile kitu ambacho alikipanda. Kama ni kutesa, Bravo ametesa watu wengi sana. Bravo ameumiza watu wengi sana. That is why mimi ninasema niko na furaha kuona Bravo akiwa juu ya mti, yaani amefungwa kama ile ng'ombe yenye imefungwa kichinjioni. Kama hujaienda kichinjio uone vile ng'ombe inafungwa ikiwa imefanya hivi, miguu kwenda huko, mwingine kwenda huko, shingo, yani ng'ombe inafungwa to a point iwezi ikatingizika, imetulia. Ndio sasa kisu kinaletwa, inaenda. That is the same way nimeona hii ng'ombe kubwa, hii bulldozer imefungwa juu ya mti. The bulldozer, out of all that energy alikuwa anajifanya, yani anaangalia, anaona there is nobody ambaye anaweza akamtawala, there is nobody ambaye anaweza akamuweza. Kifua hey, kimejaa wapi? Mungu akiamua, Mungu akisasema enough is enough, hata hizo nguvu za uchawi, hizo nguvu za waganga, hata ukileta mavingumu na wengine zinayeyuka, they become nothing. With God everything is possible. Hata kama kile chenye ulikuwa unaangalia unaona kama ni kigumu, it becomes possible. Imagine, I'm trying to imagine vile ile bulldozer ilikuwa inakaa njia kama hiyo 33 mpaka ikafikishwa huko juu. Maana what I'm thinking, akuambiwa eti Bravo, Come here, panda juu ya mti. No, I don't think something like that. Ni alipepwa akiwa amefungwa na ile nyororo, nguvu ikatumika mpaka ile bulldozer ikafika huko juu. Lazima mtu amefinywa. Kwanza napenda sana DCI King David vile anafanya kazi yake. Yaani anasema mimi nataka kusikia hata hiyo chuma iko wapi? Eh? Yaani you know there is something unakuwa anxious kuona kama hili bulldozer linakaa hivi. Eh? What about the tarimbo? Lazima finya hiyo. Finya, piga yeye. Mr. Senior Dave, DCI King Dave, usitumie mkono yako. Hata kama unasema I want to feel that balloon, lakini unaweza umiza mkono wako. Tumia the tools of work ambazo umepewa. Iko ya kugonga magoti, konga, pasua. Iko ya kugonga matako, finya. Chukua hapo kwa matarimbo huko chini, finya pia. Yes, mtu afinywe, mtu afinywe vizuri kabisa mpaka atii akili. Lakini by the way, Bravo, mimi ninapoangalia kile kitu chenye amefanya, yani the person mwenye alikuwa, yani the king of the devil, yani mtu mwenye alikuwa anatawala, sasa hivi ndiye anatawaliwa. Mtu mwenye alikuwa anapeana order, toka hapa, nenda huko, fanya hiki, fanya kile, fanya ni sijui nini, but now is in for it, is in for it. Piga yeye, anakaa hapa amenona mpaka kichwa kimefura, kimejaa maringo, lakini sasa imefika wakati manyoya inaenda kung'olewa yote. Yaani amekuwa kama ile kuku yenye imewekwa ndani ya maji moto na inatolewa manyoya, anatolewa manyoya, mwishowe kanabaki kakiwa hivi mpaka aweze kutoa housemaid. Where is the house manager? Na by the way, mimi naungana mkono na DCI Fred 100%. Ni kwa nini hawajamuua huyo jamaa? Ako na siri nyingi ambazo tunataka kujua. Ni lazima huyu jamaa aweze kutoa hizo siri zote ambazo ako nazo until the other time awezi akadanganya anymore. Na mwishowe finya yeye malisia dead. That is it. Goodbye my people. There is somebody calling. Tutaongea mengine on the next video.